Kwanza mna kauli mbiu au bado hamjapata kauli mbiu? Safi kabisa. Hii ni family group, tutawapatia kauli mbiu nzuri kabisa, lakini kwa kushirikiana na nyie. Nawashukuruni kwanza kwa kunipa kazi. Hii kazi ya kuprinti nimeifanya mimi, lakini na logo nimewatengenezea mimi, na bango lile pale pia nimewatengenezea mimi, lakini sio bure, nililipwa kidogo. Maana niseme nashukuru, nasema nashukuru kwa sababu nilifanya kazi. Mimi nahamasisha kazi, sio mambo ya undugu ndugu au kupeana. Kwa hiyo vikundi vinavyoanzishwa kwanza viwe vina malengo ya kiuchumi. Malengo ya nini? Ya kiuchumi, ili kupata maokoto. Mimi na wewe ni kitu kimoja.
Haina maana, haina maana kunyimana.
Oh. Ni maana we safi. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Wakina mama mmejiunga kwenye grupu ili muweze kuwa wamoja na muweze kuleta uchumi. Kitu cha msingi kabisa katika maisha ni kutengeneza uchumi. Uchumi unautengenezaje? Kwanza moja, inabidi uanzie na kile kitu ambacho unacho. Wewe unacho nini? Kwanza unao mwili wako na unao akili yako, unaitumiaje? Hiko ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo nitakuja kusikia kwamba nyie mna miradi gani ambayo mnaitengeneza nyie kwa mikono yenu. Hivi ni kwa nini t-shirt kama hizi tungezitoa China zamani, au watu wengine wasiokuwa wazalendo hizi t-shirt wangezitoa China, au wangeenda kumpa kazi mtu mmoja Kariakoo labda Muhindi? Lakini leo kupitia katibu wenu, katibu I think, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi katika tawi langu, na mimi nakaa tawi hili hili, kwa hiyo ni kiongozi wangu.
Mm-mm. Hapana, mi mtoto Tundu, sio katibu. Mi mtoto Tundu.
Yeye ameamua kuleta kazi kwa kijana wake kwa sababu anasapoti siasa, kazi, maarifa. Sasa hivi natoka kwenye siasa za majungu majungu, nikiwa na diwani wangu hapa, niko na viongozi wangu, hao wote ni viongozi wangu. Huyu ni katibu wangu wa CCM. Yes, sisi kama Ndumbwi, sisi kama kata ya Mbezi Juu tumeweza kuimarisha kitu kinaitwa siasa, kazi, maarifa, kwa sababu viongozi wote hao wanafanya kazi, sio majungu. Majungu tumeyapiga chini. Kwa hiyo niende mbele zaidi kwenye kikundi chenu, jamani, tuanzisheni miradi. Mimi ninaweza nikawapa miradi kadhaa. Kwanza moja, kuna mradi huu wa kuprinti. Nilimwelekeza dada yangu Zainabu, ni kazi ndogo ambayo inafanyika na mimi natoa elimu juu ya kuprinti. Tunaweza tukaprinti hivyo kwa stika, hiyo ni stika inaitwa DTF. Tunaweza tukaprinti kwa skrini, ambayo ni vitu vyote vinafanyikia nyumbani. Kiwanda hakitakiwi kiwe kikubwa, yani hapa hapa tunaumua kazi. Yani hii kazi ya t-shirt hapa tunaweza tukaiumua hapa hapa, mimi sina siri. Ni akili tu inatumika hapo, ni pasi na stika, tumemaliza. Sawa. Kwa hiyo kuna miradi midogo tunaweza tukaifanya. Lakini vile vile mimi ni mbobezi sana kwenye masuala ya ufugaji. Natoa elimu za ufugaji na hivi ni vitabu vyangu ambavyo ni vya ufugaji. Siwezi nikagawa bure, atakayechangia atanichangia, kwa sababu na mimi ni maskini mwenzenu. Mimi na wewe ni kitu kimoja.
Haina maana, haina maana kunyimana.
Oh. Hatunyimani. Kitabu hiki hapa mtu atakayehitaji ni kitabu kinaitwa Kupunguza Gharama za Ufugaji. Atakayekihitaji ni shilingi 1000. Kwa hapa atakiuza kwa shilingi 7,000 tu. Hii kitabu kinaitwa Mapinduzi ya Uchumi katika Ufugaji, katika Kilimo na Ufugaji. Kitabu hivi niliviandika kwa sababu niliona kuna fursa ya kufanya uchumi nyumbani. Yaani nyumba yako, hata nyumba ya kupanga unaweza ukafuga, ni mipangilio yako tu. Kama muda unaisha utaniambia ili nikate. Tuna mambo mengi ya kuzungumza. Nafikiri mengine tunaweza kuzungumza kwenye vikao ambavyo vitakuwa vinahusu masuala ya ujasiriamali. Mimi nasema ninawavuvia. Baba yangu Askofu Gwajima ana neno moja anasema nakuvuvia, na mimi nawavuvieni ujasiriamali. Na ujasiriamali majumbani kwenu. Kama unapika maandazi, yapike kitaalamu, yapaki, yaweke vizuri, lakini fanya marketing, yauze kwa viwango. Kwa nini leo tusimtaje? Kwa nini leo mtu mkubwa mmoja tajiri anauza maandazi, afu wewe unasema kwamba unauza maandazi wewe masikini? Lakini kuna tajiri mmoja mnamjua anauza ngano, anauza nini, anauza na maandazi na chapati, na kila siku anauza na koni na nini. Kwa nini wewe usitengeneze ice cream ukawauzia watoto wadogo wa pale mtaani waende wakanunue kwa yule tajiri? Si haribu biashara ya mtu, tajiri asiye akanifunga. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Oh. Tusinyimane. Yaani sisi tunapojiunga kwenye makundi au tunapokuwa katika siasa, swala letu kubwa kwanza ni kuto kunyimana. Maana yake tumeuvunja umoja, tunauleta wingi.
Dakika 15.
Sasa sisi tuko wengi, Nyie wote hapa mna idea mbalimbali. Mimi najua mama zangu wengi nyie hapa ni wajasiriamali, mna uzoefu wa mambo mbalimbali, na mimi pia nitajifunza kwenu.
Kule mshapaki kila kitu, maana tukimaliza hapa tunakula.
Mimi sio msemaji sana nikaharibu, nisiwe msemaji sana.
Kila kitu kipo sawa eh? Alafu pale sasa mtawaletea pale.
Mimi nafikiri vitu vingi pia nitajifunza kwenu. Wengi mmenizidi umri, mimi naamini mmefanya biashara nyingi na mmepita katika changamoto mbalimbali.
Mnampa kule kila mtu sahani yake, mnakuja na chupa tia chai.
Sisi tunamuunga Mama Samia Suluhu Hassan mkono kwa sababu anaifanya nchi yetu iwe na utulivu.
Chupa si zipo za chai. Wao wanainuka tu kuja kunawa.
Mimi mara zote nawaambia kwamba nchi ikishakuwa na utulivu, swala la kutafuta hela ni la kwako mwenyewe. Waambieni watoto wenu kwamba hii nchi, Chama cha Mapinduzi inaifanya tu iwe na utulivu. Ikishakuwa na utulivu, basi swala la kutafuta hela sasa linakuwa inabakia wewe mwenyewe. Una utulivu, kuna maeneo unaweza ukafuga. Uzuri wa nchi yetu hii, unaweza ukafungua biashara pale TRA wasije mpaka miezi 6 iishe. Na pia ukiwa na mtaji wa chini ya milioni 5 pia hawaji, pia wanakuacha unafanya biashara. Nchi kama hii utaipata wapi? Mama Samia juu, wakina mama safi.
Safi.
Tunamuunga mkono Mama Samia kwa kufanya kazi. Sema tunamuunga mkono Mama Samia kufanya kazi.
Kwa kufanya kazi.
Na kazi lazima tuifanye kwa ubunifu, maarifa na jitihada. Mimi nimesema ili uendelee lazima uwe na JJ 3 na C 1. J ya kwanza, jitambue. Jitambue kwamba wewe una madhumuni gani. J ya pili, jielimishe. Jielimishe sana ili upate maarifa. Unajielimishaje? Vitabu. Mitandao hii, simu zenu hizi zina kila kitu ndani. Ukiuliza hapo kupika maandazi kwenye simu watakueleza. Namna ya kukanda unga watakueleza, namna ya kufuga kuku watakueleza. Lakini bahati mbaya watu wanatumia hizi simu kufuatilia masuala ya yule fulani yule, au anafuatilia comrade kaweka nywele zake dawa.
Nimeitwa. Ameniita pale.
Yaani yeye anafikiria hilo tu, anaacha kufikiria anapikaje maandazi, anafuatilia nywele za comrade eti za rangi gani.
Shikilia tu hivi.
CCM oye! Kwa simu zenu zitumieni simu zenu zitumieni kwenye kufanya mambo ambayo ni ya msingi. Muda umenitupa mkono, ninawaomba tupate semina zaidi. Viongozi wangu hawa pia ni wajasiriamali wazuri. Dada yangu Ana ni mtu mzuri sana kwenye marketing huyu. Hamumtumii. Unajua tuna viongozi afu hawatumiki hapa. Wanaweza kuwa wanatumika huko Uingereza, hapa tunaona wa kawaida. Kwa hiyo dada yangu Ana mimi ni kiongozi wangu ambaye kwenye masuala ya marketing ni mzuri sana, kwenye masuala ya kuandaa masuala ya event na vitu kama marketing. Tumtumie vizuri kwa sababu pia ni kiongozi, anaweza akatusaidia kupenetrate. Nimewaibia siri, mtumieni. Lakini katibu huyu anaenda maeneo mengi huyu. Huyu anakutana na viongozi wengi sana, mtumieni. Lakini vile vile ukiangalia wakina Muya wako serikalini, kuna miradi mingi sana serikali inaileta, serikali za mtaa, tumtumieni. Lakini kuna viongozi wengine wa mtaa kama hawa wana fursa mitaani kule, kuna maeneo viko idle idle, anaweza kwambia hebu jibanzeni hapa mtengeneze kama kamgahawa fulani hivi hawa. Lakini pale kuna mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi sasa hivi tuko moto sana, tuna Ally Hapi juu, sawa, anapiga kazi vizuri kabisa. Lakini huku chini tuna mtu kama Mr. UK anafungua viwanda vya mikate. Mr. UK vimeshaanza kumwagika huko. Sasa jumuiya ya wazazi chini ya mwenyekiti yule pale tumeshapata fursa, kwa sababu huyu ndiye anaweza akaenda kuongea na Mr. UK tukapata misaada. Mr. UK oye! Profile Masawe oye! Wakina mama mimi nawapenda sana. Tumalize, mimi na wewe ni kitu kimoja. Oh, oh.
Haina maana kunyimana.
Amina.
Tuishi kwa adabu. Asante sana jamani, tumshukuru. Lakini pia wanawake, kuna vitu mmekipata, si ndio? Ndio. Kwa hiyo tunaenda pale. Nikisema mama ni ngao, nyie mnaishia familia mtunze akutunze. Mama ni ngao. Familia mtunze akutunze. Mama ni ngao. Familia mtunze akutunze. Mmepata kitu? Tumepata. Kuna chochote kitu? Mimi ndio na mtunza hazina. Mtunza hazina oye. Basi kwa muda huu naomba nimkaribishe dada Zainab ambaye atakuja kutoa neno la shukrani kwa ajili ya siku ya leo mpaka hapa tulipofikia. Si ndio jamani? Matumbo tayari yameshaanza, minyoo imeanza.
Asante sana. Mimi nimekuwa na hemwa, yani kwa kweli nilikuwa naenda lesi. Yes, Mungu ndo anajua hili jambo leo limefika, ufunguzi umefanikiwa, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nina neno ndogo tu la shukrani. Asante sana meza kuu, asante mgeni rasmi Kwa kutujali na kututhamini na kutupa muda wako wa kuungana nasi. Asante sana Mheshimiwa Katibu wangu wa kata, kakaangu Rashidi, nakushukuru sana. Asante kwa kupoteza muda wako, kutupa muda wako kuja kujumuika nasi. Mimi napenda kuwashukuru sana mwenyekiti wangu wa shina, baba yangu, mtani wangu Mzee Ndunguru, nakushukuru sana. Hawa mama umeanza kuwalea ni muda mrefu, uko nao, wanakupenda, wanakuthamini kama wewe ulivyotuthamini. Asante kwa kuja. Pia naomba nimshukuru kakaangu Muya, namuona jinsi alivyokuja. Kwa kweli huyo ni shemeji yangu, alikuwa kipenzi rafiki wa mume wangu. Mimi nakushukuru sana, nimekutoa huko kwenye shughuli zako, nimekwambia kwa kweli mwenyekiti ana dharura, naomba uje umwakilishe, na umefanya hivyo. Nakushukuru na asante sana. Mungu akubariki sana. Kakaangu Omari Milanzi, mwenyekiti wangu wa wazazi wa tawi, nakushukuru kwa kuja. Wamama hao wanatuhitaji sana, kwa sababu nyinyi mko katika jumuiya ya wazazi, ni walezi na hawa wana watoto. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana. Pia napenda sana niwashukuru sponsors wetu. Jamani, hawa midundo mnavyowaona, Dada Bonge mmemuona mjamuona? Dada Bonge oye! Jamani, mwenyekiti Dada Bonge ulikuwa hujakutana naye, tunawashukuru mmetupa ya time, tumekuja studio, tumezungumza jambo letu, asanteni sana. Msituache midundo, hata kama kuna jingine tunaomba mjumuike nasi. Tushakuwa sisi ni wana familia moja. Naomba pia nimshukuru kakaangu Ally Maftah. Huyu jamani ni kakaangu kabisa. Nafanya naye vitu vingi, tunazungumza vitu vingi, anashauri vitu vingi. Na huyu mnavyomuona hivi jamani, ana vitu vingi. Tukiweza kumtumia kina mama tutafika mbali. Kwa sababu yale malengo ambayo tuko nayo atatusaidia. Atatusaidia kwa mmoja mmoja na atatusaidia kama group kwa ujumla. Kwa hiyo mimi naomba tumtumie. Wanasema kwamba sijui nabii akubariki nyumbani kwao, lakini nataka niwaambie hii ni dhahabu, ni mgodi unaotembea. Mimi nakaa naye, napigwa simu kutoka Mwanza. From nowhere mtu anampigia simu anataka muelekeze, anamjua Maftah, amekutana naona vitu vyake. Kwa hiyo na sisi tumtumie Maftah. Asante sana kakaangu, Mungu akubariki. Lakini pia kuna kaka yetu mwingine ambaye anaitwa Kuku's Sports Club. Kwa kweli yeye ndo ametupa mziki, ametupa maji, ametupa viti, yani kwa kweli sponsor mkubwa. Mimi naomba nimshukuru na naomba nimsemee. Anawapenda sana kina mama, anawajali sana, sio mara moja. Hata mkiwa na jingine amesema karibuni sana. Asante sana. Mimi sina mengi ya kusema, lakini mimi naomba kina mama tuendelee na malengo yetu. Na mimi ni ushauri natoa kama vile ambavyo nilivyokuwa mshauri. Mimi sio katibu kakaangu Maftah, mimi ni mshauri. Mimi naomba niwashauri kina mama. Hapa tulipokuwa 31 hatutoshi. Ushauri wangu mgeni rasmi, umeomba kuwa mwana kikundi hiki, lakini pia na mimi nikuombe rafiki yangu, wewe ndugu yangu, wakina mama wanahitaji tuwashauri sana. Tuongezeke kina mama. Kama tutashindwa kukaa pamoja mama 31, basi tuunde kikundi kingine, kutakuwa kuna A kuna B, itapendeza. Kuna akina mama wenzetu ambao wanahitaji na wao siku moja waje wakae na diwani kama sisi tulivyokaa, wakae na katibu kata, wapate hizi sponsors ambazo wamezipata. Kwa hiyo sisi tunaweza tukawa mtaji, tukawa malengo ya mama wengine, tuwasaidie mama wenzetu. Mimi nawapenda sana, sina la kusema. Hongereni sana family group, nawapenda sana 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 kama nyinyi mlivyonipenda. Asanteni.
Asante sana, asante, asante DJ. Basi kwa wakati huu naomba tupate picha za group, picha za pamoja, picha za kumbukumbu ambazo zitatusaidia kwa hapo mbeleni. Utakapokuwa unamuelezea mtu kwa picha inaleta maana zaidi. Kwa hiyo tupate picha za kumbukumbu pamoja na viongozi ambao wako hapa mbele. Yeah, tukimaliza kupiga picha basi ndio tutaenda kupata angalau tupooze. Watu naona minyoo imechemka. Basi tuambie namna gani tunaweza tukajipanga kwa ajili ya kupiga picha.